Mambo mengine hayahitaji kutumia nguvu sana, bali yanahitaji kutumia akili. Naam, kauli hiyo inatupeleka kwenda kuangalia michezo ambaye akili inahitajika zaidi kuliko nguvu. Yaani nguvu inakuwa kidogo, lakini akili ndo nyingi sana, mtu wangu. Karibu katika Dondoo za NyikaTimes, na kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, wakati uliopita nilizungumzia michezo ambayo nguvu inahitajika sana kuliko akili. Yaani kaakili unakahifadhi kidogo au kaakili unakatumia kiasi. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia dondoo zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu nitakujuza michezo hiyo ambayo unahitajika kutumia akili sana. Michezo ya kutumia akili sana mara nyingine huitwa michezo ya kimkakati. Ni aina ya michezo ambayo inahitajika mkakati wa kiakili, uchambuzi na kufikiri kimantiki ili kufanikiwa. Hapa kuna baadhi ya michezo ya kutumia akili sana ambayo ni chess. Ni mfano mzuri wa mchezo wa kutumia akili sana. Wachezaji wanahitaji kufikiri kwa hatua nyingi mbele, kuchambua hali ya bodi na kutengeneza mkakati wa kumshinda mpinzani. Mchezo mwingine wa kutumia akili ni mchezo wa bao, mchezo wa Afrika Mashariki na Pwani ambapo watu wengi wanaupenda zaidi. Bao ni mchezo mgumu kutokana na mahesabu yaliyosheheni wakati wa kucheza, inahitaji umakini na weledi wa hali ya juu. Mchezo mwingine wa kutumia akili ni bridge. Bridge ni mchezo wa kadi, unahitaji ushirikiano na uchambuzi wa kadi zinazopleiwa. Wachezaji wanapaswa kushirikiana kwa ustadi kujaribu kufikia malengo ya timu yao. Mchezo mwingine maarufu sana ambao mnaofahamu ni Sudoku. Sudoku ni mchezo wa mantiki na hisabati unaohusisha kujaza gridi na namba kwa njia ambayo hakuna namba inarudiwa katika safu, nguzo au kisanduku kidogo. Mchezo mwingine ni Mahjong. Ni mchezo wa kutumia akili unaohusisha kutafuta na kulinganisha vigae sawa katika mchezo wa vigae vingi. Inahitaji uchambuzi wa haraka na mkakati. Mchezo mwingine mtazamaji mgumu ni Scrabble. Scrabble ni mchezo wa kutumia akili sana unaohusisha kutengeneza maneno kwenye bodi ya kutumia herufi zilizopo. Wachezaji wanapaswa kufikiria maneno yenye thamani kubwa ya alama. Hii ni baadhi ya michezo ya kutumia akili sana, na kila mchezo unaweza kuwa na tofauti yake ya mkakati na changamoto za kimantiki. Michezo hii inaweza kutoa changamoto za kufurahisha kwa kutumia akili na inaweza kuwa njia nzuri ya kukuza ujuzi wa kufikiri kimantiki. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Tuachie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, tufahamishe ni mchezo gani mwingine ambao tutakuwa tumeusahau ambao unahitaji kutumia akili sana lakini nguvu kiasi. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo. Bye.